Katika yale ambayo ameyatenda katika nchi ya Tanzania. Maana walikuwa wakoma 10 na wote waliponywa, lakini mmoja ndio alimkumbuka aliyemkumbuka mponyaji. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwamba wewe ni mmoja kati ya yule mkoma mmoja, ndio wewe ambaye umeweza kukumbuka kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Mungu akubariki sana. Nataka nichukue nafasi hii nikiheshimu muda, nifanye kile ambacho nimepewa kufanya. Naomba nisimame kwanza kwa ajili ya kutambulisha viongozi wenzangu ambao tunaosimamia baraza hili la makanisa ya Kipentekosti katika wilaya yetu ya Kibaha. Na tumepewa jukumu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba imani ya Kipentekosti ama imani ya kweli ya Yesu Kristo inasimama katika wilaya ya Kibaha. Kwa hiyo ndio jukumu ambalo tulilopewa na kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu inatendeka kama jinsi ambavyo tunavyopaswa ama tunastahili kuweza kuifanya, tukilinda heshima ya Mungu na heshima pia ya mwanadamu. Upande wangu naomba tu nimtambulishe makamu mwenyekiti wangu ambaye ni Apostle George. Nimekosea jina? Nimekosea jina?
Endelea mtumishi wa Mungu.
Nafikiri nimesahau jina lako. Naomba nimtambulishe kwanza makamu mwenyekiti wangu ambaye anaitwa Apostle George, ambaye ndo anayetuongoza katika ratiba yetu ya mahali hapa leo. Ningeomba usalimie kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme amina ndogo, sema amina basi. Bwana Yesu asifiwe. Tunayoimiliki ni ya kwetu, inayokuja ya Bwana. Haleluya. Majina yangu naitwa George M. Patrick, ananiita Apostle. Ni kweli, maana na huduma ya kitume ndani, na hivi ninavyoongea na makanisa mikoani kuliko umri nilionao. Amen, amen. Lakini Mungu wetu ni mwema, natumika hapa, niko kanisa linaitwa Gethsemane Miracle Power, liko hapo njiani. Wakati unaenda Morogoro utaona bango lina maandishi mekundu, basi ndipo nilipo hapo mwenda mbinguni. Amen, amen.
Amina. Karibu. Ninaomba pia, karibu katibu wangu. Ninakwenda kwa mtindo huu. Naomba nichukue nafasi hii pia kwa ajili ya kuweza kumtambulisha katibu wa CPCT wilaya ya Kibaha ambaye ndio tuko naye kama mtendaji anayetenda kazi katika kuimarisha ama kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Anaitwa Mchungaji Wilhema Lukumbo ambaye yuko hapo PAG kwa Mbonde. Naomba karibu sana.
Haleluya. Mbona mme kidogo tu piga kelele? Madhari Mungu amekupa uhuru wa kupiga kelele, piga kelele kwa Yesu.
Pia katika hatua moja nikimtambulisha, alafu mengine ataendelea nayo, na kuna jukumu nataka nimpe aweze kulifanya kwa niaba yetu na mkoa. Ni Mchungaji Kaiwanga, Edwin Kaiwanga, na sitaeleza maana na vyeo vingi, naomba hivyo niviache atavisema mwenyewe. Alafu mimi nitamtambulisha kama mwenyekiti msaidizi wa CPCT mkoa ambaye ndio anaiwakilisha mkoa katika siku ya leo. Kwa hiyo zaidi ya hapo, naomba kiongozi wangu kwa heshima, naomba nikupe nafasi uweze kusema kidogo, alafu tuna jukumu nitakupa utalifanya baadaye.
Ninawasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nami nimshukuru Mungu kwa ajili ya tukio hili la muhimu sana. Mnakumbuka mliokuwepo ya kutuunganisha sisi wa Pentekoste, lakini nafikiri kwa sababu pia yeye ni mcha Mungu na mtumishi wa Mungu. Kazi ya mtumishi wa Mungu ni kujenga na kuunganisha, na kwa kweli alipokuwepo hapa tumenufaika sana na uwepo wake, na ndiyo maana hata leo wametoa mwaliko huu aje tuendelee kupata manukato ya kazi nzuri aliyoifanya. Tumpe Yesu makofi na vigelegele kwa ajili ya hilo. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia tuna harufu ya mkurugenzi, nafikiri yeye ametumwa kwa niaba ya mkuu wa wilaya mpya aliyewakilishwa hapa. Tunashukuru sana mtumishi wa Mungu, maana tumekuwa naye kwenye matukio mengi, na mkuu wa wilaya ambaye amestaafu alikutumia sana. Uwepo wako bado tunautambua na bado upo madarakani, basi tunafurahi kuwa pamoja nawe, na sisi tunasema kama chombo hiki cha CPCT kwa kweli tutaendelea kukuhitaji na kukutumia. Mungu akubariki sana.
Sasa Napoona watumishi wa Mungu, maaskofu, mkuu wetu wa wilaya mstaafu, kwa kweli nina furaha sana. Mungu akubariki sana katika kipindi chako cha kazi. Kuna siku tulishafika ofisini kwako, kwa kweli ulitupokea vizuri sana. Leo nikikuona na furaha sana, nakumbuka mambo mengi ambayo Mungu alikutumia sana katika kazi yako. Mungu akubariki sana. Siko peke yangu, niko na mke wangu. Yeye tunafanya huduma naye pamoja mahali hapa, ni vizuri akasimama ingawa hata akasalimia wageni.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Kwa jina naitwa Samuel Mhina Mguta, mimi ndiye mchungaji wa kanisa hili la Sayuni EAGT hapa Kibaha. Karibuni sana, tuna furaha pamoja na wageni wengine wote. Karibuni sana kanisani kwetu, tunawapenda.
Naitwa mchungaji na Bishop Emmanuel Mhina, ni mchungaji na mwangalizi wa makanisa Harvest nchini. Tuko pale Mwanarugali tukimtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimefurahi sana sana siku ya leo, kwanza kabisa kumwona mama yangu Assumpta Mshama ambaye ni mkuu wa wilaya mstaafu. Kwa kweli kipindi chake ambacho amekuwepo ametoa ushirikiano mzuri sana nasi.
Nilikuwa nikimuita mama. Mimi nimesema sitamuita kwa cheo chake chochote kile, na nimekuwa na sababu nyingi sana za kumuita mama kwa sababu amekuwa na sisi, ametulea. Unajua kulea watumishi sio kazi rahisi. Mimi tunalea watumishi katika chombo cha CPCT sio kazi rahisi, maana unalea watu ambao wanalea watu. Kwa hiyo lazima uwe na hekima na namna ya kwenda. Lakini niliona hekima kwa mama ambaye aliweza kutulea na kutushikamamisha pamoja, ambaye mpaka leo hii tuko mahali hapa kwa umoja, na tukaona pia ni vyema aweze kuja kuwa pamoja nasi ili kuweza kuendelea kuyaona yale matunda ambaye aliweza kuyasimamisha hapa Kibaha. Kwa hiyo kwa hilo mama, niseme tu karibu sana sana sana. Nina sauti sasa ya kuzungumza kusema karibu, karibu sana sana sana. Hapa ni nyumbani kwako. Nakumbuka nilitamka hilo siku ile tunakuaga, hapa ni nyumbani kwako, na sio kwamba umekuja leo tu, utakuja na kuja na kuja. Asante sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunatambua hakuna kinachowezekana, hakuna kinachoweza kutendeka pasipo Mungu kuweka mkono wake. Na ndio maana leo tunaye mwakilishi, pamoja na kwamba mkuu wa wilaya amekuwa na shughuli nyingi. Kwa kweli ilikuwa ni shughuli nyingi sana na ilikuwa isingewezekana, lakini imewezekana. Na imewezekana kwa sababu gani? Ana hofu ya Mungu ndani yake. Akaona kwa sababu jambo hili ni la Mungu, lazima niweze kuja. Na kwa sababu mimi sitaweza kuja, ninamtuma atakayesimama kwa niaba yangu kwa ajili ya kuliwakilisha taifa, serikali ya Kibaha kama wilaya. Niseme mpenzi Rita, Mungu akubariki sana. Karibu sana na ujisikie uko nyumbani sana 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 sana, na tutakuhitaji sana katika shughuli zingine. Kwa hiyo nimefurahia kuyasema haya kwa sababu sisi kama CPCT tunatenda kazi na serikali. Sisi ni wamoja na serikali kwa sababu kulinda ile imani ya Kipentekosti, kwa maana ya kwamba ili basi uweze kusimama na kuweza kumtumikia Mungu, tunakuangalia sisi, ndipo serikali iweze kukutambua na kukusimamisha wewe kama mtumishi na kukupa usajili. Kwa hiyo ni chombo ambacho kinafanya kazi na serikali, na ndio maana serikali iko mahali hapa. Mungu yuko mahali hapa, kwa maana serikali ya mbinguni iko mahali hapa, na serikali ya taifa letu la Tanzania pia iko mahali hapa pamoja nasi. Sogea, inatumika katika huduma ya The Oak Mission Ministry na pia ni mwanachama katika Pastors Fellowship, na neema ya Mungu iendelee kuwa pamoja nasi tunapokuwa mahali hapa. Nataka nitoe rai moja kabla sijaenda kukaa. Tuko watumishi wa Mungu mbalimbali mahali hapa, na katika utumishi tulio nao kuna wachungaji, maaskofu, kuna waimbaji ambao tumeona wamekuwa wakitumikia Mungu mahali hapa. Nataka nitoe rai moja. Tumeanza pamoja na Mungu, ninaomba tumalize pamoja na Mungu. Usitoke kabla hatujamaliza. Tumeanza, ni heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wa jambo. Kwa hiyo nataka nitoe rai hiyo, watumishi wa Mungu tulioko mahali hapa tuweze kuwa na uvumilivu mpaka dakika ya mwisho. Mungu awabariki sana. Naomba nirudishe kipindi.
CPCT tumeiandaa Baraza la Makanisa ya Kipentekoste wilaya ya Kibaha. Risala kwa mgeni rasmi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tarehe leo 28 mwezi wa 11 mwaka 2020. Mgeni rasmi, Mkuu wa wilaya yetu ya Kibaha, Mheshimiwa mkuu wa wilaya mstaafu, uongozi wa CPCT mkoa, uongozi wa Pastors Fellowship 2020. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunajisikia vizuri kwa uwepo wako katika ibada hii ya kihistoria katika wilaya yetu ya Kibaha. Karibuni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, CPCT ni chombo kinachounganisha makanisa ya Kipentekoste kwa serikali yetu ya Tanzania katika utendaji kazi wa jamii inayotuzunguka kiroho na kimwili pia. Pia CPCT ni chombo kinachosimamia maadili halisi ya Kikristo na kudhibiti upotoshwaji wa maadili yanayovunja amani, utu, heshima ya mwanadamu kama alivyoumbwa na Mungu. Pia kudhibiti upotofu, imani potofu zinazopenya na kuingia ili kuchafua imani halisi ya Kipentekoste. Kwa sababu Mungu wetu ni amani, hivyo basi na fundisho la Kipentekoste linasimamia kulinda amani. CPCT ni wadau wa kusimamia amani katika wilaya yetu ya Kibaha pamoja na nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na hayo, CPCT Kibaha tunayo malengo. Tuna lengo la kuwa na ofisi ya CPCT ya kudumu, kuanzisha, kuendesha miradi mbalimbali kwa faida ya jamii. Miradi hiyo ni kama shule, vituo vya radio, television, hospitali, VETA, vituo vya kulelea watoto yatima, kutoa na kupokea misaada kwa ajili ya kusaidia watu waliopatwa na maafa na wanaoishi katika mazingira magumu.
Kwa heshima ya mwakilishi ambaye uko kwa niaba ya mkuu wa wilaya, kama uongozi wa CPCT wilaya, naomba tuwasilishe msaada.
Jina la Bwana libarikiwe. Ninapenda kutoa shukrani kwa kupata mwaliko huu kwa ajili ya kumwakilisha mkuu wangu wa wilaya. Mimi kwa majina naitwa Renita Luzabiko na kwa cheo ni afisa tarafa, tarafa ya Kongowe.
Amen.
Nimefurahi pia kumuona mama yangu, bosi wangu, Mama Asunta Mshana. Mama, naamini ile mbegu uliyopanda bado inaendelea. Kipindi huko pale kama bosi wangu ulikuwa unanituma kuwakilisha, ndio maana nimefahamiana na watumishi wengi kwa sababu ulikuwa unanituma mara nyingi, ukibana na nafasi nakuja kukuwakilisha. Na mimi ni mbegu ambayo uliipanda mama ya ushirikiano kati ya serikali na viongozi wa dini. Nashukuru sana kwa mbegu uliyopanda na vitu ambavyo nimejifunza kutoka kwako. Asante sana. Mungu aendelee kukubariki na aendelee kukutumia kwa taifa pamoja na kanisa kwa ujumla. Kwa ajili ya kumwakilisha mkuu wa wilaya, pia ningependa kuwashukuru viongozi wa dini kwa hili tukio ambalo mmeliandaa. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Pia mimi najiona nina bahati kwa miongoni mwa wale mmoja waliorudi kwa ajili ya kushukuru. Maana sote wakati siku zote tunapokuwa tunatafuta kitu, tukiangalia na mazingira tunakuwa tuna hofu sana. Lakini tukishatendewa mara nyingi binadamu tunakuwa tunasahau kama kwa ule wema ambao Mungu alitutendea, tunaona kama saa nyingine labda ni akili zetu, tunasahau kama Mungu alikuwa pamoja na sisi, na pia tunahitaji kurudi kwa ajili ya shukrani. Kwa sio wote mimi naamini waliorudi kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Mstari wa 18 unasema kwamba nitakushukuru katika kusanyiko kubwa, nitakusifu kati ya watu wengi. Kwamba yamkini inawezekana mimi nilikuwa nashukuru Mungu, asante Mungu, uchaguzi umepita, nilikuwa niko chumbani peke yangu, lakini leo hii ninashukuru, namshukuru Mungu katika kusanyiko kubwa, na pia namsifu, na tumeona kwamba tunasifu na kuabudu na kumshukuru Mungu. Mungu wake anaangalia mioyo ya shukrani kwamba ni kweli Hao watu wamenishukuru, na huwa anatenda katika kushukuru, anatenda zaidi na zaidi. Kwa hiyo naamini baada ya hapa pia kwa ajili ya taifa letu na kwa ajili ya wilaya yetu ya Kibaha, Mungu atatenda makubwa na zaidi na zaidi, kwa sababu ameona watu wachache waliorudi kushukuru kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya kanisa zima. Mimi ninawapongeza sana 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 katika hili, na naamini na Mungu atazidi kutubariki, wilaya ya Kibaha itasonga mbele kwa ajili ya mbegu ambayo ameiacha mama na pia na taifa kwa ujumla na rais wetu. Maana tunachoomba sisi pia tunamwakilisha na kusimama kama ofisi ya mkuu wa wilaya, namwakilisha pia na rais wa Jamhuri ya Muungano, Mheshimiwa Rais wetu Magufuli, John Pombe Magufuli. Kwa hiyo nawashukuru sana watumishi wa Mungu, naamini na huu umoja utaendelea. Msiache kushirikiana na sisi pia, maana tunapokuwa watu wa Mungu wenye kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya nachukua ombi hili na nitalipeleka kwenye ofisi. Naamini tutapata majibu, sababu Mheshimiwa mkuu wa wilaya ndio mwenye dhamana ya wilaya yetu ya Kibaha.
Sitabiri, lakini nataka kusema neno moja kwa sababu ni matukio yamekuwa yakijirudia rudia na jicho la Mungu limekuwa likikuona wewe. Ninaamini kuna kitu kikubwa mbele yako ambacho Mungu anataka kufanya, kwa hiyo anakuweka katika maandalizi mema. Mungu akubariki sana. Ya wakati wake ukifika utamuona Mungu katika maisha yako. Niseme tu kwamba namshukuru Mungu kwa ajili ya maneno mazuri na machache kwa ajili ya kututia moyo, na sisi tunaamini kabisa kwamba kwa ajili mkono wa Bwana uko pamoja nasi na serikali yetu ya Tanzania iko pamoja nasi, tutaenda na tutasonga mbele kwa ajili ya kuwakilisha kanisa na taifa pia. Ya kupokea kwa utukufu wako Baba, tunajiweka wakfu mikononi mwako na kanisa tuseme amen. Naomba upige makofi yako wakati napomkaribisha mama yetu Mama Assumpta Mshama, mkuu wa wilaya mstaafu, kwa ajili ya kusema na Mungu akubariki sana.
Mwamba wenye
Imara kwako maji hayo yaliyotoka humo, yaliyotoka unisafi, unisafi Baba, unifanya, unisafi
kwa kazi
kazi zote sitimizi sheria
nijapofanya
na kulia
ikilia
hayaishi makosa
Haleluya. Pige tena Mungu wetu makofi kwa sababu. Amen. Sasa niwaombe mkae kipande hiki. Hata kwenye huduma yoyote ikatangaza kawa na uzuri, tumpigie Mungu makofi. Nimemwona baba huyu ana moyo wa Yesu kweli kweli. Sema amen. Kuna kitu Mungu atafanya kwa ajili ya mtumishi huyu. Nawabariki wote, mama yangu. Asante sana. Mimi niko chini ya EAGT. Bwana asifiwe sana. Nampenda Mungu sana. Amen. Na wala mimi sijali hata mngekuwa wawili. Jambo litapiga lile lile. Yaani hapa litaongea vile vile.
Yes.
Nisaidie maiki hapa, kuna Fulani hivi ina kamba. Mungu mwenyewe anasema wanaotoa sadaka ya shukrani ndio wanaonitukuza. Kwa hiyo kuna kitu Mungu anapenda, na ukisoma neno la Mungu utakutana shukrani, shukrani, shukrani. Hata kuomba inakubidi ukimaliza kusali ni kuomba na kushukuru. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tutakwenda kuona nguvu iliyomo katika shukrani. Nyakati, tuanze na Nyakati wa kwanza. Nyakati wa kwanza. Mambo ya Nyakati wa kwanza. Niombe mtu anisomee ili tuje tumalize haraka. Kama mchungaji. Nyakati wa kwanza sura 16 mstari wa 4 mpaka wa 12.
Akawaagiza baadhi ya Walawi kwamba watumike mbele ya sanduku la Bwana, wamfanyie ukumbusho na shukurani na sifa. Zakaria na sifa Bwana Mungu wa Israeli, Asafu mkuu wao na wapili wake Zakaria, Yeieli na Shemiramoth na Yehieli na Matitia na Eliabu na Benaya, wenye baragumu daima mbele ya sanduku la agano la Mungu. Ndipo siku hiyo Daudi alipoagiza kwanza kumshukuru Bwana kwa mkono wa Asafu na nduguze. Mshukuruni Bwana, itieni jina lake, wajulisheni watu matendo yake.
Ishia hapo. Baba, zako na mbele ya watumishi wako tunayo mioyo ya shukrani. Asante kwa sababu umetuona na tunapenda kukuabudu na kukutukuza. Asante kwa ajili ya watu wako. Asante kwa wazo la kuja na kukushukuru. Tunakubariki nami naamini kabisa Roho Mtakatifu atasema nasi, nami utanitumia kama chombo tu unapowazuru wengine, na mimi usinipite katika baraka hizi za shukrani. Litukuzwe jina lako, maana limepita majina yote. Na sasa Mungu, tuko tayari kusikia wala ambao umetutenga pembeni kusema nasi, basi tusaidie, mioyo yetu ipokee na ijengwe katika jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe sana. Daudi akawaagiza watu wafanye utaratibu wa kumshukuru Mungu. Na tukiangalia historia ya Daudi, kulikuwako maisha magumu ya vita mara kwa mara. Lakini akasema sasa twende tuimbe, twende tumsifu Mungu ambaye ametubariki. Bwana asifiwe sana. Ambaye ametutendea, ambaye amekomesha mapigano, ambaye amekomesha vita katika nchi yetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni utaratibu wa watu waaminio wanapokuwa wameomba, wanapokuwa wamepita katika mambo kadha wa kadha. Tulikuwa tunasikia wengine wanasema hakutalalika. Tulikuwa tunasikia, na leo tumekuja kumshukuru Mungu kwa ajili ya kutusaidia kupita kwenye kampeni salama na kumpata rais wetu mpya salama na taifa kuendelea kusimama salama. Hebu tumpigie Mungu wetu makofi ya Ndilo kusudi letu kubwa Kibaha. Tumekusanyika kumwambia Mungu asante. Maana kuna wengine walisema hatutakubali matokeo. Na kama alivyosema mtumishi wa Mungu, hata wale walioanza vita, waliokuwa wanapigana hata leo, walianza siku moja hivi, Hapana. Siku moja tu ametokea mtu akapiga kelele, akapata support, akasikilizwa, basi watu wakainuka wakaingia barabarani. Sisi hatuna tofauti na mataifa mengine yanayotuzunguka. Bwana asifiwe sana. Hatuna tofauti na wakati mwingine tunaongea Kiswahili hiki hiki, lakini atukuzwe Mungu anayejua Tanzania ni tofauti na mataifa mengine. Hebu sema amen. Na si ajabu kuomba kwetu si kwamba yale mataifa hayaombi, lakini tunayo neema ya kusikilizwa na Mungu na Mungu akajibu maombi yetu. Hebu sema amen. Tunacho kibali, na ndio maana alipoinuka mtu tukamwona na shari, tukamwambia hili jambo alitafanikiwa na wala alitakuwa. Sema amen. Ni kweli, inawezekana wengine hawakuwa wanataka awe huyu, kweli kweli kabisa, lakini Mungu ndio anayechagua. Bwana asifiwe sana. Mungu amesema awe John Pombe Magufuli, hata ungesemaje, sijui watu hawataki, sijui watu, sijui tumeonewa. Ameshamteua, hakuna namna yoyote ya kusema kinyume na pale. Bwana asifiwe sana. Sisi tunatumika tu. Kwa hiyo na Mungu awabariki watu wa Kibaha kwa kusema sawa, wilaya yetu tunaijua, sisi tunajijua. Leo turudi tuseme asante Mungu kwa sababu uchaguzi umeisha salama. Bwana asifiwe sana. Hawa watu wakaagizwa kama ambavyo mtumishi wa Mungu wamekaa wakaagiza, jamani, tukutane Sayuni. Hebu mpigie Mungu makofi na kanisa lenyewe Sayuni. Ni mahali pa kukutania. Amen. Tukutane tuseme Mungu asante. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wakati nahubiri hapa kuna namna ambayo niwaombe na hili kanisa, kama watu watawatumia msichoke, waambie washirika, angalau washirika wenu wawepo. Mungu amewachagua. Yaani ni kama hivyo unaona Tanzania tumechaguliwa na Mungu. Ukifuatilia, fuatilia tu. Ukitaka kujua kwa nini, muulize Mungu, atakwambia kwa nini Mungu ameipenda Tanzania. Kwa sababu huwa hatuvunji maagano. Bwana asifiwe sana. Tukipanga kitu tukakubaliana, hatukiruhusu mtu kukivunja. Kama mataifa mengine yanasema, tunabadili katiba, oh, tunafanya hivyo, oh, miaka 70 iongezwe, oh, 60. Sisi Mungu anatuheshimu kwa sababu tunaheshimu agano letu. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo watu wa Mungu wa kanisa hili, hii ni neema mmepata. Kwa hiyo kama watu wakija, jichukulieni kwamba hili ni jambo lenu. Anaonekana wa kwanza ni kanisa hili kabla ya makanisa ya jirani. Amen. Na nadhani ni jambo jema. Amen. Bwana asifiwe sana. Anasema ndipo siku hiyo Daudi alipoagiza kwanza kumshukuru Bwana kwa mkono wa Asafu na nduguze, kama tulivyoona vijana wakiimba mahali hapo. Mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, wajulisheni watu matendo yake. Matendo ni nchi ngapi zikimaliza uchaguzi zinakuwa salama? Chache. Chache mno. Ni nchi ngapi katikati ya uchaguzi zinamwaga damu? Ni nchi nyingi sana. Sisi sijui kapotea mtu mmoja, sijui nini na nini na nini, lakini mataifa mengine utasikia leo kuna nchi sasa hivi wameshakufa maelfu, bado hata hawajapiga kura. Bado hawajapiga kura, watu wanakufa. Je, sisi tumempa nini? Ni tabia hii ya kumshukuru na kumwomba na kumtukuza Bwana, anajibu maombi yetu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tusome pengine. Tusome Nyakati wa Pili. Nyakati wa Pili, mtumishi nisomee sura ya 34 mstari wa 27.
Wakati wa pili sura 34.
Kwa kuwa moyo wako ulikuwa mororo, nawe umejinyenyekeza mbele ya Mungu uliposikia maneno yake juu ya mahali hapa na juu ya wakao, ukajinyenyekeza mbele zangu na kuyalalua mavazi yako na kulia mbele zangu, mimi nami nimekusikia, asema Bwana.
Bwana asifiwe. Anatueleza kwa kuwa tumelia, tukajinyenyekeza, tukamtafuta na Mungu wetu ametujibu, na ndio maana tuko hapa kumwambia Mungu asante. Hebu sema amen. Anasema kwa kuwa umejinyenyekeza, na la kwanza tulilofanya hatujakuja kushukuru tu, tulianzisha kuomba. Bwana asifiwe sana. Tulianza na kumwomba na yeye anatujibu leo kwamba kwa kuwa moyo wako ulikuwa mororo, nawe umejinyenyekeza mbele ya Mungu, uliposikia maneno yake juu ya mahali hapa na juu ya wakao, ukajinyenyekeza mbele zangu na kurarua mavazi yako na kulia mbele zangu, mimi nami nimesikia, asema Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa kuwa umejinyenyekeza kuomba mahali hapa, wapi? Tanzania, Kibaha. Bwana asifiwe sana. Kwa kuwa mlikusanyana watu tukaomba, watu tukamwita Bwana, Bwana ameshuka na amekubali maombi yetu. Sema amen. Watu tumeomba. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Watu wameomba, watu wamejinyenyekeza, na Mungu wetu leo ametujibu. Amen. Kumbe tukiomba tukaendelea kumtafuta Mungu, tusione tu uchaguzi unakuja tukasema Tanzania hamna tatizo lolote, kama ambao watu hawakutoka hata kupiga kura. Watu hawakutoka hata kupiga kura. Bwana atapita tu Magufuli. Hey, ndugu, usipoangalia unaweza ukadhani atapita mtu unayemtaka, kumbe asipite yeye. Nataka niwaambie watu wa Mungu, tumepata neema. Nataka tumpigie Mungu wetu makofi kwa ajili ya rais wetu. Hebu tumpigie makofi. Miaka yote kura zilikuwa zinapigwa siku ya Jumapili. Haleluya. Pigia Yesu makofi ya nguvu. Bwana asifiwe sana. Lakini leo kwa sababu yuko mtu anamcha Bwana, amebadilisha kura zinapigwa Jumatano. Hebu zikapigwa siku ambayo sio ya Mungu. Na hilo ni la kumshukuru Mungu sana. Bwana asifiwe sana. Na hilo ni la kupiga watu, hata kama ndio walioenda kupiga ni wachache, ni kwa sababu watu hawana elimu na hawana ufahamu katika hili. Wana wa Mungu, sisi tuwe wa mbele, tuwe wa mbele katika mambo haya. Kuna mtu mimi nilikuwa na hoji kanisani mahali fulani, akasema mimi sikwenda, mchungaji wao akaongea, jamani, wangapi mmekwenda kupiga kura? Wakainua mikono. Wangapi hamkupiga? He? Karibu robo ya kanisa. Kwa nini? Mwingine akasema mimi tangu nizaliwe sijawahi kupiga kura. Kwa hiyo yeyote atakayekuja ni Bwana kamleta. Hilo sio sahihi. Sio sahihi. Na inawezekana ukapunguza hata nguvu ya yule unayesema ndiye atakuwa. Akishinda kwa kura tatu ameshinda. Lakini wewe umebaki nyumbani. Mtu uliyeokoka, wewe ndio unaweza kuiweka ramani ya nchi hii katika utaratibu unaofaa. Bwana asifiwe sana. Mlionyenyekea mkaomba, Mungu amesikia. Bwana asifiwe sana. Na bado tutaendelea kumwomba taifa letu lipite salama. Miaka mitano nyingine tupige kura, miaka mitano mingine tupige kura, tuendelee kupiga kura mpaka hapo Mungu wetu makofi kwa kulipenda taifa letu. Sikiliza, tusome Kumbukumbu ya Torati mstari wa 8 na sura ya 8 na mstari ule wa 10. Kumbukumbu ya Torati. Haleluya. Nasikia kufurahi. Bwana asifiwe sana. Jinsi ambavyo Mungu anatembea na Tanzania. Kuna vyombo vingi, vingine ni miti, vingine ni mawe, vingine ni nini. Sasa wakati wa chuma ulipofika akainuka Magufuli. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hatuna haja ya kulaumu. Mungu anajua kipindi watu walikuwa wengine wameshaweka nta masikioni. Lazima atokee mtu atoe nta, watu wasikie na wasonge mbele. Hebu sema amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sisi ni wa kwanza kumwambia Mungu asante. Yeyote Mungu aliyemweka tunajua ni Bwana. Sema amen. Labda kama hatutaomba, lakini kama hakuna kipindi hatukuomba, ndio maana tunasonga mbele. Bwana asifiwe sana. Mimi kuna siku nikasema hivi, Magufuli alikuwa wapi? Kwa nini hakutokea wakati ule nina nguvu bado? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini wakati wa Rais John Joseph Pombe Magufuli kutawala Tanzania, ndio huu wenyewe, na yanayotokea ndiyo yaliyokusudiwa Mungu ayafanye juu ya taifa letu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mungu angetaka apatikane nyuma, angepatikana. Sasa tukienda kiroho, sisi tuna faida kuliko watu wa mwili. Amen. Bwana asifiwe sana. Tuna faida kwamba Mungu, haya ndio majira uliyokusudia, tuwe na flying overs, tuwe na mandege, tuwe na mameli, tuwe na manini, ndio wakati huu aliyokusudia. Bwana asifiwe sana. Kipindi cha wana wa Israeli pia cha kupita jangwani kilipangwa. Sasa huko nyuma kama tulipokuwa jangwani, sawa, hakuna haja ya kulaumiana. Sasa tuko Kanaani, hata tusonge mbele, tutende kazi katika taifa letu. Bwana asifiwe sana. Kila kipindi kimeandikwa. Amen. Amen. Soma mtu wa Mungu.
8.
8 mstari wa 10.
Nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa.
Haleluya. Tegemea watu watapiga makofi. Sasa nawe utakula ushibe kwa nchi nzuri Mungu aliyokupa. Sema amen. Hakika tunayo sababu ya kumshukuru Mungu wetu kwa kutupa nchi nzuri ya Tanzania ambayo tunakula na kushiba. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndio maana tumekuja mbele zake kusema Mungu asante. Katika Afrika nzima hakuna nchi leo inatajwa kama Tanzania. Haleluya. Haleluya. Tunataka tumwambie Mungu asante kwa kutupa nchi nzuri inayoitwa Tanzania. Bwana asifiwe sana. Haleluya. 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 Kuna watu nimewaona kwenye televisheni, kwa nini hajazaliwa Tanzania? Hapo nyuma hakuna aliyekuwa anatuhitaji. Haleluya. Hapo nyuma tulizalauliwa kweli kweli. Hey my God. Hapo zamani ukiwa nchi fulani, wewe are you Nigerian? Yaani wanaamini weusi wote wanatoka wapi? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ukiwa are you coming from Kenya? But today, leo watu wanakuuliza which part are you coming from? Tanzania. Oh, from Magufuli. Na nataka nikwambie yuko mtu akiinuliwa na taifa linainuliwa. Sema amen. Sema amen. Yesu alipoinuliwa Israeli, wana wa Israeli walitamba. Na sisi kwa sababu Mungu ametuinulia mtu Hujaokoka na hujui maandiko. Bwana asifiwe sana. Oh, sijui ni hakuna cha nini wala nini, ni kupiga makofi na kusema Bwana muendelea kumtunza, msaidie, mpe hekima mpya, mpe vitu vipya kichwani, abuni na vingine na vingine, mpe afya njema. Watanzania tuendelee kushine katika Afrika yote. Sema amen. Yes. Mimi hamna kitu nafurahia kama Mungu kutupangia majira. Sio sisi wenyewe, sijui hatumtaki huyu, mimi ni wa fulani, nataka fulani. Hapana, hiki kipindi sio chenyewe cha kusema hivi, hiki kipindi cha kusema Mungu asante. Amen. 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 Mimi siku moja, nyie hamjui, nilizaliwa mimi ni Mhaya, na wakati wa Idi Amin anapigana kule nilikuwa niko form 2. Sasa tukafunga shule. Nilikuwa nasoma Arusha, sasa nimehamia Bukoba na bahati mbaya nahamia sasa vita. Nyinyi hamjui vita, ndio maana watu wanaweza kujifanyia mazobezobe yoyote. MiG fighter 15 zinatanda papa, radi sio radi, moto sio moto, zinapita kijijini juu. Ukijua hilo ndio utajua Mungu, acha tukae hivi hivi. Aje ajaye tumuombee abaki hapa, akitoka tumwambie kwa heri, aje mwingine atoke aseme asante. Hai. Watu unasha yani na siku moja sasa kuna mlima tukainuka kuona wameshapiga mpaka Kagera kwenye mto. Unaona mioshi tu. Alafu juu hapo umesimama zinapita mbili tatu, masikio haya unasikia kama nataka kupasuka. Bwana asifiwe sana. Hakuna kitu kibaya kama vita. Mimi wanajiuliza hivi kwenda Ikulu ndo nini? Yaani ufe kwa alafu mimi najiuliza, anaenda Ikulu mtu mmoja. Na anayeenda huko, anayetaka aende, ana mpango wa kupigwa hata guswa na mtu. Kama sasa hivi jamaa yuko wapi? Ambaye alikuwa anapambana na Magu yuko wapi? Huko Ubelgiji. Lakini washabiki ndio wanaokufa. Uongo. Sasa je, asipoenda wewe kwanza, asipoenda ufi na akienda ufi. Bwana asifiwe sana. Na usitegemee yule eti sasa atakuwa analeta hela, angeenda huyu hata kama watu wangepata pesa, si ajabu mimi singenifikia. Kwa sababu ni wangapi atawapa pesa? Kwanza atazitoa wapi? Ila watu washabiki na sisi wa Kristo unakuta mtu hapana, mimi namtaka, ukimuuliza sababu hata moja hawezi kukueleza. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yaani mimi najiulizaga mpaka nikasema, ndio kwa mfano unaona Yanga na Simba. Yaani ndio ilivyo. Yaani hana point ya kukwambia lazima aende fulani. Basi tu, mimi nataka fulani, unamuuliza kwa nini? Mimi nampenda tu. Ameshafanya nini cha kukudhihirisha kwamba huyu aende? Mimi namtaka huyo huyo. Yupi? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini sisi watu wa Mungu hatutaki kwenda kwa ushabiki. Tunainua Mungu, tunamwambia Mungu, tupatie rais unayeona anatufaa. Bwana asifiwe sana. Tupatie mbunge unayeona hata kama ana makengeza, huyo ndo Bwana ameona anawafaa. Bwana asifiwe sana. Bwana atukuzwe. Bwana asifiwe. Sisi tunataka kumwambia Mungu asante kwa amani uliyoifanya katika taifa letu la Tanzania, kwa nchi nzuri. Kuna mtu mmoja akasema, si mtu wazime Magufuli kidogo, mtu azimishe tu, mtu azime. Mwingine akasema kama hamtaki nyie Magufuli tuleteeni huku sisi. Piga Yesu makofi. Mimi kusema kweli sikutegemea hata nikute kura 200 za mtu mwingine. Yaani kwa akili yangu na kwa kuangalia mazingira, yaani hizo ni akili zangu. Kwamba nikute tena mtu anasema hapana. Hata kwa vitu tu hivi vya macho tunavyoviona. Lakini ogopa mwanadamu bwana. Yako watu wamesema hapana, lakini atukuzwe Mungu aliyesema aende. Bwana asifiwe sana.
Tunamtaka rais unayeona anafanya nini? Na yeye akaleta Magufuli akaona anafanya nini? Sisi sasa Wakristo kazi yetu ni nini? Kumwombea. Kufanya nini? Kumwombea afya njema na maono makubwa sana. Bwana asifiwe sana. Kama anavyotamka taifa letu, Tanzania sio maskini. Bwana asifiwe sana. Hebu mpigie Yesu makofi. Anakiri, anakiri na mambo yameonekana. Juzi tangu amekuwepo sijawahi kuona Matanzania. Yaani tangu nchi imekuwa sijawahi kuona lijitu linainuka na bilioni 10 na ngapi za hela. Amebeba Matanzania. Hata kama ni mmoja amepata, tuna ushuru pale. Hicho kitu kupatikana nchini mwetu penyewe ni neema pia. Juzi tumeona mtu mwingine ametandaza madini, sijui yale na mbinguni tutayaona hizi. Yale yana pinki, yana rangi, yani he rubi sijui kitu gani, 1.7 billion mtu anaenda kuweka, lakini zitakuwa benki, maana hawezi kulala nazo nyumbani. Uongo kweli? Zitakuwa kule benki, wewe utakopa, ndio fulani atakopa, yule atakopa, uchumi unaendelea. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Nani ana furaha kama mimi jamani? Mpigie Yesu makofi. Nchi hii sio maskini, yani mtu, lakini kuna viongozi taifa hili lenyewe maskini. Watu Magufuli hasemi umaskini.
Amina.
Yaani yule jamaa ananifurahi, hasemi umaskini hata kidogo. Anakiri utajiri, anakiri baraka, anakiri mafanikio, anakiri kuinuliwa. Lazima kwenye kukiri Bwana atende vitu tuvione kwa macho. Sema amen. Oh, sijui sisi hapa hatuna kitu. Miaka yote uchaguzi tunapataga hela za Ulaya. Malaika sema wewe unataka ubunge, katafute mwenyewe. Wewe unataka ubunge, kapigana. Wewe unataka hivi, kapigana. Na mimi naenda mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Nchi imetulia haijatulia? Taifa limetulia halijatulia? Kwa maana hiyo tuna uhakika kiko kitu kikubwa kinakuja kwa ajili ya taifa letu. Bwana asifiwe sana. Na sisi hatukulegea tukasema kwa kuwa kuna mambo yanakuja, Magufuli ana uwezo tusiombe. Sisi tumeomba. Haleluya. Piga tena Yesu makofi ya nguvu. Lazima niwapeleke kidogo. Tusome tena Isaya moja afungue Isaya 25 mstari wa kwanza. Isaya 25. Bwana asifiwe sana. Najua tukiingia kwenye maombi tutamshukuru Mungu, lakini nilikuwa nimekuja na package ya kuonyesha wenzetu walipotendewa makubwa walishukuru Mungu na Mungu alijisikia kufurahi. Amen. Sisi tunaweza kuwakilisha Tanzania bila tatizo lolote.
Ee Bwana, wewe u Mungu wangu, nitakutukuza na kulihimidi jina lako, kwa kuwa umetenda mambo ya ajabu, mashauri ya kale kwa uaminifu na kweli.
Bwana asifiwe. Na mambo ya ajabu. Kwa nini sema ya ajabu? Kuifanya Tanzania iwe tofauti na mataifa mengi katika Afrika. Bwana asifiwe sana. Tumefanya nini cha tofauti? Tuna nini? Kama ni visomi, wako mawaziri, marais wasomi pia katika Afrika. Haleluya. Mungu ametutendea mambo ya ajabu. Tulikuwa mali zetu zinaibiwa, leo tunaona uchumi wetu ukikua na tunaona mambo yakienda. Ametutendea mambo ya ajabu. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Tunaona Tanzania haijakuwepo jana. Haleluya. Tanzania iko, lakini vitu tunavyoviona leo tuna haki ya kusema Mungu asante. Bwana asifiwe sana. Tunavyoiona nchi yetu inaendelea kukua. Haiwezekani Marekani akasaluti, Mwingereza akasaluti, Ufaransa wanapiga kelele, nchi dunia nzima inaiona Afrika, inaiona Tanzania peke yake kuliko mataifa yote. Juzi kuna habari zimenasa zinasema tukiwaachia Afrika sasa. Tukiachia, ndio maana tumuombe sana Magufuli jamani. Tukiachia Afrika wanasema Ulaya hatuna kitu. Tuna resources yote, tuna madini yote, tuna chochote. Wamefanya mkutano wa siri, lakini Mungu ashukuriwe, umenaswa. Sema amen. Sema amen. Wanasema hakuna namna yoyote tukajiita mataifa makubwa.
Eti natoka, eti unaacha tu msururu wako nje, tunaenda lunch, subutu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hakuna lunch leo DC au mkuu wa mkoa. Eti watu wamejipanga sasa, nyinyi mnatafuta nini? We vibarua, nyinyi ndio mabosi leo. Sema amen. Sema amen. Taifa letu limegeuzwa kichwa chini miguu juu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Leo zamani ukienda hospitali mtu nesi mpaka we mama kulialia hapo umeshika uchungu. Hivi wewe ni mara yako ya kwanza kuzaa? Leo subutu, mama pole, mama pole, mama, mama pole. Hey, haleluya. Haleluya. Tunamuona Mungu viwango vya juu.
Amina.
Kuna mtu kupiga eti unanitambua, ushakutana mtu anasema unanijua mimi?
Anatoka wapi?
Ah, subutu yake. Anajulikana Yesu tu. Haleluya. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Nampenda Mungu ameamua kutuheshimisha. Mataifa yanashangaa. Sasa Nyerere kafufuka nini? Hata roho ya Elia ilisikika katika moyo wa nani? Kuna mioyo inahamishwa. Na wala halitakuwa ajabu kuona ni moyo wa Nyerere unatembea ndani ya Magufuli. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Nataka niseme jambo moja, tusipoomba haya mambo yanaweza kapotea hivi hivi. Maana bila kukuficha wazungu hawafurahi. Hata kama sema tunaleta bilioni 300 Tanzania, Magufuli anasema leteni, lakini adabu iko pale pale.
Amina.
Hela mlete, lakini heshima. Wanashangaa tunapiga kura tunamaliza hatujawaomba hela. Na ndio angetutangazia hata rais ni nani. Mimi nikamwambia wewe ukijifanya uendi na serikali ya Magufuli una matatizo. Kwa sababu ukijiuliza sasa unampinga kwa nini? Kwa nini kwa kweli? Yaani kwa kweli. Yaani tuache vya upendeleo. Unampinga kwamba hatoshi. Unampinga kwa sababu sio mwenyewe. Unampingaje mtu ambaye mataifa yanamtamani? Lakini shetani bwana anatafuta mlango. Na hata hao ambao hawakumpigia kura si kwamba wampendi moyoni, lakini kale kajamaa kalikuwa pembeni mwao. Na najua mwingine baada ya tiki amejiuliza hivi, kwa nini sikutiki kwa Magufuli? Lakini sasa too late, tumeshapeleka kadi kule, sabi, lakini atukuze Mungu akamchagua mwenyewe. Sema amen. Sema amen kubwa. Sema amen. Sikiliza hawa watu, kuna watu hapa, sikiliza. Hebu tusome. Soma Yeremia sura ya 30.
Tena kwao itasikiwa shukrani na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha, wala hawatakuwa wachache. Tena nitawatukuza, wala hawatakuwa wanyonge. Watoto wao nao watakuwa kama zamani, na kusanyiko lao litathibitika mbele zangu, nami nitawaadhibu wote wanaowaonea.
Haleluya. Watakuwa wachache, tena nitawatukuza, wala hawatakuwa wanyonge. Kuna mnyonge Tanzania tena leo? Wakusema mimi nitaendaje kwa OCD? Bwana asifiwe sana. Wala hawatakuwa wanyonge. Hata nikaribia. Na ndio maana Magufuli alipoomba kwamba korona itoke, kwa sababu wa kwetu wenyewe, mtu anayejua Mungu ni nini. Ndio maana nikasema ameletwa kwa majira sahihi. Mungu hakuna nchi ambayo haivai barakoa. Tena kwa taarifa yenu, Marekani wamefunga tena sasa hivi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Marekani sasa hivi wameweka lockdown. Hatuli wala hatunywi siku tatu. Mungu anayejibu maombi akaondosha corona. Imekuwa kwamba huyu sio mfalme wa kawaida. Huwezi kujua. Mtu anakuta ambaye, yani tulivyokuwa tunakaa leo, mkitoka hapa kwenda Dar es Salaam mtakwama tu hapa taifa letu. Yani Yaani hatari, si ni neno gani ningetumia zuri zaidi, lakini kwamba kuna kitu dunia ikichungulia Afrika, what is happening? Na akiwaita wengine atamwambia nyie piga magoti hapa, omba toba. Akamwambia sikiliza sasa, nitamwambia mkutano simama. Akasema wote kaeni, wakakaa. Akasema ndivyo ninavyoitawala Tanzania. Naongea wananisikiliza. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Mkutano ukasimama, alafu akamwambia kaa, wakakaa. Akasema hivyo ndivyo naviongoza Tanzania. Kwamba watu saizi ni kuloga tu. Tambika aniote. Na nadhani atakayelala anamuota anasema huyu kesha kaka. Bora tu ujiachilie tu akukumbuke tu. Ila usiku akifanya hivi tena namuona Yohana, Yohana. Basi hiyo ndo asubuhi anakata, anasema hili litakuwa limenilalia kwa nani? Ili kuvuruga akili za Magufuli, awape uwaziri, awapige chini, ajiinulie watu safi wa kuliongoza taifa letu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nimemaliza. Pigia Yesu. Mungu awabariki sana, asante sana kunialika, na naamini mwanangu kama ulivyosema Bwana akupake mafuta, yani kutumwa utumwi bure.
Sikiliza, hakusema watu wa Tanzania watakuwa na akili. Alisema Tanzania itakuwa na akili. Na leo Tanzania imekuwa na akili, ndio maana inasikika ulimwengu mzima kwa ajili ya mtu mmoja ambaye Bwana ameweza kumsimamisha, ambaye sisi wa Tanzania tumeshindwa kutambua. Hebu leo na ikaingia katika akili zetu tuweze kufahamu, maana katika msingi huu ambaye Bwana ameenda kusimamisha Tanzania, na sisi tunahusika, na maisha yetu yanahusika, na maisha ya watoto wetu yanahusika. Maana msingi wowote unapokuwa mbovu, ndipo mwendelezo wa uzao unapoenda kuharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu amezungumza hapa kwa ajili ya mataifa, wazungu wanatamani Tanzania. Ni kweli wazungu wanatamani Tanzania. Nikupe historia moja ya Libya. Walikuwa wanalipa mwanamke anayekwenda kuzaa, analipwa hela kwa sababu nchi ina hela mpaka imekuwa ni chafu. Lakini kile ambacho kwa kinafanyika pale wazungu hawakufurahia. Kwa hiyo kilichofanyika Libya sio kwamba ni watu wa Libya walipigana, ni mdudu aliyepandikizwa mahali pale ambaye ndiye akaharibu Libya. Na leo waliokuwa wanapewa hela walikuwa wanaishi vizuri kwa mafuta yao, wanalia mpaka leo. Pamoja na Gaddafi amekufa, lakini hawajaweza kuiona starehe wala baraka wala chochote kile wala amani. Lakini sisi Tanzania tusimame na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunakwenda kuingia katika maombi, na tuko watumishi wa Mungu, tuko mahali hapa ili tuweze kuyagawa na tukayafanye yote kwa pamoja. Tutajaribu kuona nani atasimama katika lipi, nani atasimama katika lipi, nani atasimama katika lipi, alafu tuweze kwenda kuomba kwa pamoja ili tuweze kumwona Mungu katika maisha yetu. Sisi kama Watanzania tumesimama mahali hapa kuiwakilisha Tanzania. Tunakushukuru kwa kuwa Bwana umeiona Tanzania na jicho lako limeonekana katika nchi ya Tanzania. Nakushukuru mfalme wa amani, nasema asante kwa uwezo wako wa pekee na wa ajabu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth ninaomba yale mafuta ambayo Bwana umeyamimina ndani yake na akaachiliwa siku ya leo, ukamjaze tena maradufu kwa ajili ya neno lako tena, kwa ajili ya kupeleka ujumbe kwa zaidi mahali ambapo pengine kama jinsi ambavyo Bwana umemtuma na jinsi ambavyo unavyomtumia kwa utukufu wako Baba. Sisi wa Tanzania tunajiweka wakfu mikononi mwako kama tulivyokaa mahali hapa, tunakusihi mfalme wa amani, ukatupe neema sasa ya kufahamu, neema ya kuelewa, ili tusije tukachanganya tena maisha yetu, tusije tukaharibu tena maisha yetu, bali Bwana, kwa sababu umethibitika katika maisha yetu, katika uaminifu wako Bwana, na ukaonekana ukitenda, umetuepusha na mambo mengi na mabaya mengi. Leo hii Bwana, wacha iwe ni siku tena ya kurejeshwa kwetu katika ufahamu wako mfalme wa Mungu, ambaye Bwana umetenda katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nalibariki jina lako na kulitukuza. Asante Mungu mwenye nguvu, asante Mungu usiyeshindwa, kwa uwezo wako wa pekee na wa ajabu. Baba, asante, asante.
Achilia uweza wako, achilia mamlaka.
Maana uwezo wako ni wa pekee na wa tazama, kwa sura, kwa akili alijiona ni mwanamke, kwa umbo, kwa jinsia alijiona ni mwanamke, lakini kitu ulichoweka ndani ya mtumishi wako Baba kiliwenda kubadilisha na kuleta Baba taifa la Tanzania baraka.
Liko kusudi uliolikusudia juu ya mtumwa na mjakazi wako, ukatembee katikati yake, ile nafasi yake uliyoiweka, e Bwana, ikapate kurejea upya.
Naomba mfalme wa amani, kwa kile ambacho Baba amekitenda kupitia mtumishi wako, naomba Baba ukampe nguvu tena, bado anazo nguvu za kutenda kazi, bado uwezo wako bado unaonekana kwake, bado Baba anaweza kusimama.
Na haya yanatimia kwa sababu ana nguvu, ana uwezo, ana ujasiri, anatenda, atatenda kwa uwezo, kwa ufanisi wa hali ya juu, kwa jina la Yesu. Maana ni hazina yako inayotenda kazi, ukaonekane,
Naomba mfalme wa amani,
Ukajidhihirisha wewe ni Bwana katikati yale kazi zako aliyoyatenda yanaweza kunena, hata sasa yanawezekana. Ni Bwana wa mabwana, kamrejeshe tena katika maono yako, kamrejeshe tena katika hazina zako. Ziko hazina nyingi ulizoziandaa kwa ajili yake, kwa utukufu wa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, ukampe utendakazi upya kwa jina la Baba, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakubariki kuanzia sasa, kurasa yake.